Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ebane, nina habari njema kutoka Usafini. Hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanapenda industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika, basi ufike kote duniani. Yaani muziki wetu hapa Afrika usambae na ufike kote duniani. Ni habari njema kutoka Usafini. Wale wote ambao wanaipenda record label ya WCB Wasafi, pia hii itakuwa habari kubwa kwao. Kwanza kabisa nianze kwa kuwasalimia. Wazungu wanasema it's another beautiful day, Waswahili tunasema ni siku nyingine tena, another beautiful time, another blessing day. Ladies and gentlemen, once again, tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Ila Waswahili tunasema ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena, ni saa nyingine tena, kwa mara nyingine tena, tumekutana tena tena na tena na tena na tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Usiombe sasa kwenye mic, I mean behind the MIC, asimame mtu mzima mwenye Middle Simba, MIDDLA3DD3 Simba Young oji kabisa and sio zee. So this time around unaweza kumwambia rafiki yako, mwambie rafiki yake kwa Middle Simba yuko nea. Twende wote tukamtazama yule msanii ambaye amesainiwa siku ya jana na Diamond Platnumz, Mr CEO wa record label ya WCB Wasafi. Siku ya jana Diamond Platnumz amemtangaza, not kumtangaza, kumradhi, ametangaza kwamba tayari amekwisha msign msanii mpya katika record label ya WCB Wasafi, ila hajamsema hadharani, lakini watu wameshajiongeza tayari. Aliandika ujumbe ufuatao kupitia Twitter yake baada ya kusema signed the new artist today, I can't wait for the world to hear. Amemsaini msanii mpya ndani ya record label ya WCB Wasafi siku ya jana. Anatamani sana dunia imfahamu. To hear another WCB Wasafi voice from the street, kwamba kusikia sauti mpya kabisa ndani ya WCB Wasafi kutoka mtaani. So ametangaza hivyo siku ya jana kwamba tayari wamekwisha msign, sio ndo wanamsign au wanataka kumsign, no, hapana, tayari wamekwisha msign msanii mpya ndani ya Wasafi. Anatamani sana dunia nzima imfahamu, pia dunia nzima isikie hiyo sauti mpya kutoka ndani ya record label ya Wasafi. Akaandika chini hapo, I mean caption hapo chini kupitia Instagram page yake kwa kusema leo tumeongeza kijana mpya kwenye familia ya WCB Wasafi. Hebu otea atakuwa ni nani? Akaweka hashtag WCB for life. Hebu otea atakuwa ni nani? Kwenye kuotea sasa hapo kila mtu ameanza kumsema mtu wake, kila mtu anasema ni fulani, mwingine ni fulani, ni fulani, ni fulani, mwingine mpaka anasema atakuwa John Cena, mwingine anasema atakuwa Aishi Manula wakati ni kipa sio, mwingine anasema atakuwa Middle Simba huyo wakati mtangazaji jamani. Mwingine anasema atakuwa Chris Brown, mwingine anasema atakuwa Justin Bieber, mwingine anasema atakuwa Tanasha Donna, mwingine Aslay, mwingine Ruby, mwingine Hanstone, mwingine Zuchu. So kila mtu anamsema mtu wake ambaye anadhani atakuwa amesainiwa pale, lakini watu ambao wamepewa nafasi kubwa kwamba atakuwemo, atakuwa miongoni mwao kati ya hao ni Tanasha Donna wa kwanza, not Tanasha Donna wa kwanza, kumradhi, wa kwanza kabisa ni mtoto wa Malkia wa Taarab, Malkia wa Taarab. Unamjua ni nani? Malkia wa Taarab, Khadija Omar Kopa, mtoto wake anaitwa Zuchu. Watu wengi sana wamedhani au wanahisi atakuwa ni yeye na amepewa nafasi kubwa sana cause baada ya kupitia baadhi ya comments nimeona comments nyingi sana zimemtaja yeye. Ukimtoa Zuchu kuna Aslay pia ametajwa sana kwamba huenda atakuwa ni Aslay ndiye mtu ambaye au msanii ambaye amesainiwa ndani ya record label hiyo, I mean record label ya WCB Wasafi, baada ya mwenzake au ndugu yake Mbosso Khan Mbosso Mshedede akusainiwa Wasafi. Pia Aslay anapewa nafasi, huenda akawa yeye ni msanii ambaye amesainiwa Wasafi. Mbali na Aslay pia kuna msanii mmoja anaitwa Hanstone. Hanstone ameimba ngoma kadha wa kadha kama Acha Lipite, ameimba Yokote. Kwa wale ambao walikuwa mfahamu, Hanstone ndo mtu ambaye ameshirikishwa na Maua Sama mule ndani ya Yokote, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na Afrobeats kwa ujumla barani Afrika. So Hanstone pia amepewa nafasi kubwa kwamba inawezekana kwamba akawa yeye ndiye msanii ambaye amesainiwa Wasafi. Tukiachana na Hanstone pia kuna msanii mmoja anaitwa Robe, mtoto mwenye masauti yake. Kama unakumbuka siku ya juzi Juzi kati hapa kwenye 707 The Great Gatsby, ile party ya Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna, baada ya Ruby kusimamishwa pale na kuimba, kiukweli kila mtu alisimama na kupiga makofi mpaka Diamond Platnumz akasema kweli anakijua au ameona au anamkubali sana Ruby. So baada ya kumkubali pale, watu wakaunganisha matukio, akaona asije kuwa Ruby ndiye msanii ambaye amesainiwa ndani ya Wasafi. So watu wengi pia wamempa Max Ruby au wamempa asilimia kubwa Ruby, cause tumeambiwa tuotee, hebu otea atakuwa ni nani? So sisi tunajaribu kuchekechua na kuchekechua na kuchekechua. So watu wengine wamesema bana atakuwa Ruby cause Ruby ana uwezo mkubwa wa muziki, Ruby ana sauti nzuri, Ruby ana kipaji, sio huenda atakuwa Ruby. Unahisi atakuwa ni nani? Hem, tuendelee kuwatafuta. Mbali na Ruby pia kuna msanii mmoja anaitwa Tanasha Donna as I told you. Tanasha Donna ni msanii kwa wale ambao walikuwa mfahamu. Tanasha Donna ni msanii mbali na kuwa baby mama au singizi wa nguli wa muziki wa Bongo Flava, mean Diamond Platnumz. Pia Tanasha ni msanii wa muziki huu wa Afrobeats barani Afrika. Siku ya juzi ameachia ngoma yake mpya inaitwa Na Easy, sio Waswahili ambao kidogo kizungu akija kuiva tunasema not easy, lakini yeye anasema na easy. Unajua ni wazungu wazungu. Tanasha amekaa sana ughaibuni, hajakaa sana nchini Kenya, amekaa sana ughaibuni. So watu wengine baada ya kuona uwezo wa Tanasha Donna kwenye industry ya muziki wamehisi huenda atakuwa ni yeye ndiye aliyesainiwa ndani ya record label ya WCB Wasafi. Msanii ambaye amesainiwa siku ya jana ni msanii ambaye ataenda kuziba pengo la Richard Martin maarufu kama Rich Mavoko. Au Rich Mavoko amerudi tena amerudi tena ndani ya Wasafi. Alikuwa anatingisha kiberiti. Ila kwa Rich Mavoko hapana. So tunajaribu kuhisia, tunahisia hisia jamani. Naomba tuendelee kuhisia kwa kusoma baadhi ya comments za mashabiki kwenye sehemu ya comments, I mean comment section, katika hiyo post ya Diamond Platnumz. Tuanze na huyu anaitwa nani huyu? Anaitwa Mkandamizaji Masanja Mkandamizaji, anasema atakuwa yule dogo Mliman City Kamwene. Jamani, kwamba atakuwa ni Kamwene. Kamwene si mnamfahamu? Yule dogo ambaye alishinda msanii bora wa kiume wa kuigiza hapa Afrika Mashariki. So Masanja Mkandamizaji anasema kwamba atakuwa ni yule dogo Mliman City Kamwene. Mbosso Mbosso kan Mbosso Mshedede, tutegemea kwamba atakuwa mmoja kati ya watu ambao watakuja kutudokeza kwamba ni nani ambaye amesainiwa, lakini Mbosso pia amekaa ametulia tuli kabisa kama maji yaliyoko mtungini. Mbosso, hata wewe ndugu yangu, yeye alikuja tu akasema WCB for life, akaweka hashtag ya moto. Mwingine ni Lukamba Lukawize, videographer huyu maarufu kabisa hapa barani Afrika, videographer wa Diamond Platnumz. Yeye alikuja na kucomment, sijui niseme, akaweka emoji za kucheka kwamba sijui aseme. So alikuwa anawashawashwa kusema kuna watu ambao kidogo umbea huwa hatukai nao kabisa, hatuwezi kukaa nao kifuani. Sisi tunaitwaga vifua vyetu kidogo ni vyepesi, yaani kifua chetu kama kifua cha Middle Simba ni kama chujio vile. Ningekuwa mimi najua kiukweli ningekuwa nishamwambia. So Lukamba anasema sijui niseme, anawashawashwa hivi kusema, lakini anaogopa asije akakosa kibarua, kibarua kikaota nyasi. So Lukamba alisema sijui niseme, then akacheka tu. Mwingine ni Mkude Simba, yeye alisema atakuwa ni Hanstone. So yeye amemtaja Hanstone, yule jamaa ambaye au msanii ambaye alishirikishwa na Maua Sama kwenye ngoma ya Yokote Lava Lava. Ndugu yangu hata wewe hujatuambia. Yeye akasema chama kubwa. Hii ni baada ya kuweka emoji za moto. Esma Platnumz ambaye ni dada wa msanii wa muziki wa Bongo Flava mean Diamond Platnumz, licha ya udada wake wote, lakini pia ameshindwa kutujuza au kutuambia ni msanii gani huyo. Yeye akasema Kamwene, nahisi kwamba pia atakuwa ni Kamwene. Huyu anaitwa rafiki wa Diamond Platnumz, yeye akasema atakuwa Hanstone. So huyu pia amemtaja Hanstone, as I told you, Hanstone pia ametajwa sana humu ndani. Slay pia ametajwa sana humu ndani. Bila kusahau Zuchu ambaye ni mtoto wa Malkia Khadija Omar Kopa. Mbali na Zuchu pia kuna wasanii wengine kadha wa kadha kama Ruby pia ametajwa sana humu ndani kwamba atakuwa Ruby. Mwingine ni rafiki wa Diamond Platnumz aliyerudi kwa mara nyingine tena akasema can't wait boss, tuna mapeji ya kuwa support tayari yapo tayari. Huyo ni rafiki wa Diamond Platnumz. Nani huyu? Huyu anaitwa Mswazilishi alisema Diamond Platnumz alianza kwa kumtag, bila shaka ni Tanasha Donna, maana ndiye mwenye range ile. So yeye anadai kwamba bila shaka atakuwa ni Tanasha cause ndiye mwenye range ile. Kwisa Mzee Mkavu yalisema Baba Dangote atakuwa ni Baba Dangote ndiye amesainiwa Wasafi. Baba Dangote Wasafi.
Ni tabu tena, ni tabu kweli kweli. Hem, tusome comments za mwisho mwisho. Huyu anaitwa Leon Platnumz alisema Hope atakuwa mtoto wa Khadija Kopa. Official Zuchu. Vanidea alisema Hanstone atakuwa ni Hanstone. Lemon Godfrey alisema Ruby, so atakuwa Ruby huyo. Yeye anadai atakuwa Ruby bana, hawezi akawa msanii mwingine. Ani mwingine Abeklavi alisema ni Baba Dangote huyo, usitutanie. So kuna baadhi ya watu wanasema ni Baba Dangote pia. Huyu anaitwa Karim Kisusu, yeye alisema atakuwa ni Hanstone. Mwingine nani huyu? Diamond Insta alisema atakuwa ni Hanstone. Du. Nyambi Official yale ka emoji ya moto. Ashmondi akasema atakuwa ni Hanstone. Du. Mbona wote Hanstone? Maisha Plani alisema atakuwa Tanasha Donna huyo. So huyo akasema Tanasha. Gwai Junior alisema atakuwa ni Hanstone. Du. Na kila mtu Hanstone, kila mtu Hanstone. So kuna wasanii hapo ambao wamepewa nafasi kama Hanstone, sio Ruby, yule mtoto wa Khadija Kopa, Zuchu, kuna Tanasha Donna pia, kuna Baba Dangote pia amepewa nafasi, japo mwanzoni sikumtaja, lakini pia watu wamemtajataja sana. I don't know atakuwa ni nani nani, yupi na yupi. E bane, unahisi atakuwa ni nani? Cause tumeambiwa tuotee, lakini tayari msanii amekwisha sign deal. Atakuwa ni nani? Niachie maoni yako hapo chini, inamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, niguse Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middlesimba, ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Ote hapo atakuwa nani? Middlesimba au nani? Niachie maoni yako. Nisiwe mnafiki, nawapenda kupita maelezo, nakupenda sana, nawapenda sana kupita maelezo. Bye bye, till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.